Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, siku ya leo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2019 kuna historia imewekwa nchini Tanzania. Narudia tena, siku ya leo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2019. Usije ukaisahau hii tarehe. Hii ni baada ya mara ya kwanza kabisa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu kwenda kucheza mashindano ya AFCON mwaka 1980. Tangu mwaka huo, I mean 1980 mpaka leo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2019. Kwa mara ya pili timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefuzu kwenda kucheza michuano hiyo itakayofanyika huko nchini Misri. Hii ni baada ya kuadhibu majirani zetu hawa, naongelea Waganda kwa goli 3-0, akina Zari the Boss Lady, akina Emmanuel Okwi na watu wengine kadha wa kadha ambao wanakaa huko nchini Uganda, akina Eddy Kenzo, kina Jose Chameleone na wasanii wengine kadha wa kadha na watu wote ambao wanaishi nchini Uganda. Uganda walikuwa wanawakilishwa na timu yao ya Uganda The Cranes, and Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na timu yetu ya taifa, naizungumzia Taifa Stars. So tumeweza kufuzu kwenda kucheza michuano hiyo ya AFCON itakofanyika huko nchini Misri kwa mara ya pili kabisa tangu Tanganyika na Zanzibar ziungane kutoa kitu kinachoitwa Tanzania. I mean kuanzia mwaka 1961. Ni tabu tena tabu kweli kweli, ni furaha tena furaha kweli kweli kwa Tanzania walio wengi. Kumbuka tu kila mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars aliahidiwa kupewa milioni 10 na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda endapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itafuzu kwenda kucheza michuano hiyo ya AFCON. So huenda kila mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars akajivunia hizo milioni 10. Sasa Diamond Platnumz na Hamisamobetto baada ya ushindi wa Taifa Stars wamefanya jambo. I mean kila mmoja kwa wakati wake amefanya jambo lake. Kabla tujaenda kutazama alichokifanya Diamond na alichokifanya Hamisa, kwanza kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametoa pongezi kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kuwasifu kwamba leo hii wamecheza mpira na kandanda safi kabisa ambalo alikuwa akisubiria kuliona muda mwingi sana. Tumsikilize hapa rais wetu, rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kisha tutaenda kuangalia kitu ambacho amekifanya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto.
Mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira. Sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri. Ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, ni uangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa. Na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho. Lakini sasa tunaenda vizuri. Hapa sasa mambo poa.
Naam, huyo ni rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So ametoa pongezi kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa kuwapa furaha wa Tanzania wake. Ni furaha isiyo kifani leo hii nchini Tanzania. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost video inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakishangilia baada ya kufunga goli la tatu, goli lilofungwa na Agrey Morris, mmoja kati ya wachezaji ambao wana umri mkubwa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Agrey Morris alifunga goli safi kabisa na murwa kwa kutumia kichwa chake baada ya kupokea pasi safi kabisa na murwa kutoka kwa John Raphael Bocco na kuifanya timu ya taifa ya Tanzania kuibuka na ushindi huo wa magoli 3-0. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama alivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba aliposti video hiyo ya wachezaji wakishangilia kisha kuandika, kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira. Kwamba kama tuliwafunga magoli ya watoto, je, tutashindwa kuwafunga ya mipira? Yani Diamond Platnumz alivyokuwa akifunga magoli kwa Zari the Boss Lady na kupata watoto ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Je, tutashindwa ya mpira jamani?
I don't know kwa nini Diamond Platnumz amefanya kitu kama hiki. Je, anamdhihaki Zari the Boss Lady au basi tu anafanya utani? Aliendelea kwa kusema, embu watagi Waganda wote hapa chini waambie Simba kasema tetema, yani Simba kasema wote mteteme. Haya, watagini Waganda hapo chini, akisha waambie Diamond Platnumz kasema tetema tetema, kama vile generator. Kama tuliwafunga magoli ya watoto, je tutashindwa ya mpira jamani? That's why leo hii wamekula magoli 3-0, japo Diamond Platnumz alifunga magoli ya watoto 2-0. I mean, baada ya kumpata Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan ni wawili tu, angetoa watatu hapo, na hisi idadi ya magoli ambayo Taifa Stars leo hii imewafunga Waganda ingekamilika. Hamisa Mobetto pia naye alikuwepo uwanjani leo hii. Hamisa Mobetto alikuwepo uwanjani leo hii and aliposti moja kati ya video clip ambazo zinamuonyesha akiwa uwanjani kisha kuandika, siku nyingine msitume wavulana kuja kucheza mechi za wanaume. Kwamba siku nyingine msije mkatuma wavulana kuja kucheza mechi za wanaume. So anamaanisha hadi Emmanuel Okwi ni mvulana amekuja kucheza mechi za wanaume, amekutana na wanaume akina John Bocco, akina Simon Msuva, akina Mbwana Ali Samatta Mr Captain, akina Erasto Nyoni, akina Kelvin Yondani, wanaume hawa wakazi. So leo hii Waganda wamekaa and maneno yamekuwa mengi sana baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu kwenda kucheza michuano hiyo ya AFCON. So Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz leo hii baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufuzu kwenda kucheza michuano hiyo ya AFCON, ndio hicho kitu ambacho wamekifanya. Diamond Platnumz akimtupia dongo Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba kama tuliwafunga magoli ya watoto, je tutashindwa ya mpira? So magoli ya watoto Diamond Platnumz aliyafunga kwa Zari the Boss Lady, je ya mpira tutashindwa? Diamond hapa alikuwa anamaanisha nini? Je, amemdhihaki Zari the Boss Lady au basi tu amefanya matani? We don't know cause nowadays hana urafiki wowote ule na Zari the Boss Lady. Unajua mtu ambaye una uwezo wa kumtania maybe ni yule rafiki yako wa karibu, but right now Diamond na Zari design fulani kama wana beef hivi, so sio kitu rahisi sana kwa Diamond kumtania Zari. Huenda tu ameandika hivyo kumrushia kijembe Zari the Boss Lady, but we don't know, let's keep on waiting. We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa and COZ. Unajua nini? Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Kwa kweli leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira, Sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri. Ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, ni uangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa. Na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho. Lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.